Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Bwana Yesu, ninakusihi sasa kwa utukufu wako wa milele, shuka wasaidie watu wako, shuka wafungue watu wako, pepo waliozuia uzao, pepo wanaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, roho ya maskini leleta utumwa ambaye amesababisha watu wako kupita pabaya, lipuka, ondoka, ondoka kwenye anga, in the mighty name of Jesus.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Leo ninakwenda kuleta ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili ya mwaka huu 2024.
Today I'm going to bring the special message that God gave me, especially for the year of 2024.
Uko tayari?
Are you ready?
Na ujumbe wangu uko sehemu kuu tatu.
And the message is in three categories.
Sehemu ya kwanza, Mungu amenisemesha juu ya nchi yetu ya Tanzania.
First category, God spoke to me about our country of Tanzania.
Na ujumbe wa pili
And the second message,
ni Mungu amenisemesha juu ya watumishi wa Mungu walioko Tanzania.
God gave me a message for the servants of God, for the body of Christ in Tanzania.
Na ujumbe wa tatu ni juu ya kanisa la Kristo.
And the third message is for the Church of Christ.
Tuanze na ujumbe wa nchi.
Let's hear the message for the country of Tanzania.
Nitakwenda kunukuu aliyoniambia.
So I'm going to quote what God gave me.
Sina ufunuo wangu juu ya hilo.
I don't have my own revelation about that.
Nitanukuu kama Mungu alivyosema.
I'll quote only what God gave me.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Tutaanza na neno la Mungu kwa kusoma Zaburi 24 mstari wa kwanza
We are going to begin by reading the book of Psalm 24 verse 1.
na tena Zaburi 23 mstari wa 4.
And we're going to go back to 23 verse 4.
Ndio tutasimamia hayo,
That is going to be our foundation, because that is the word of God.
maana hayo ni maneno ya Mungu. Zaburi 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema,
24, book of Psalm, the Bible says,
nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
everything we see on the land is belong to God.
dunia na wote wakao ndani yake.
The world and everyone in it.
Ukirudi nyuma Zaburi 23 na ule mstari wa 4,
If we go back to Psalm 23 and the verse 4, the Bible says,
Biblia inasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
even if I go through the valley of death, I shall not fear death,
kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo vyako vyanifariji.
because you walk with me and you comfort me.
Kwa hiyo Mungu akanisemesha akasema
So God spoke to me and says,
juu ya taifa hili la Tanzania.
for our nation of Tanzania,
Kaanza kusema kuna wageni ambao nitawaleta Tanzania,
he said there are visitors that I'm going to bring in the nation of Tanzania.
na wageni hao watakuja kuwa baraka sana Tanzania,
And these foreigners going to be a blessing to this country.
na watakuja watawafuta Watanzania machozi waliojeruhika.
And they're going to be the source of most Tanzania to be wiped their tears of where the ones have been hurt.
Bwana akanisisitiza kuna saa yake atawaleta wageni watakao kuja kuwa watetezi wakubwa kwa taifa la Tanzania na Watanzania kwa ujumla,
God insisted in this to the man of God that he's going to bring these foreigners and they're going to be blessing to the nation of Tanzania.
kwa sababu ameona kilio kikubwa Watanzania wakilia.
Because I've seen the tears of Tanzanian crying and weeping to the eyes of God.
Akaniambia hayo wanaoyaona sasa,
He said, to this that they are seeing right now,
akaniambia mioyo yao isiendelee kuharibika
let no their heart get confused
kwa hayo ambayo wanayaona sasa,
or be destroyed to what they see in the circumstances.
bali wanishukuru, maana nitafanya njia kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Instead, they should thank me because I'll make a way For the nation of Tanzania.
Kaniambia nimeshaiandaa hiyo njia yenye utukufu mkubwa sana katika taifa la Tanzania.
He said, I have already prepared the road of great grace, especially for the Tanzanians.
Kaniambia Watanzania wasiogope wala kufadhaika
Tanzanians should not be afraid or be grieving
kwa yale wanaoyaona sasa,
to what they see right now.
maana wanaona mambo magumu sana katika taifa lao.
Because they see hard things going on in the nation of Tanzania.
Na kwa sababu hiyo akaniambia mimi nipo nikija kuandaa njia ya ajabu yenye utukufu mkubwa sana juu ya taifa la Tanzania.
And because of that reason, he said, my presence is omni. I'm going to prepare a very wonderful and an amazing path for the nation of Tanzania.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaniambia na si kila mgeni atakayekuja atakuwa adui.
I said, it's not every foreigner that will come to Tanzania will be an enemy.
Huo ndio ujumbe kwa ajili ya taifa la Tanzania.
This is a message for the nation of Tanzania.
Namba 2 ni kwa ajili ya watumishi walioko Tanzania.
Number two, it's for the servants of God all over Tanzania.
Mungu akaniambia
God spoke to the man of God.
kuna mpango wa adui ulioandaliwa kwa ajili ya watumishi wa Mungu wa kweli.
There is a scheme prepared back in Hades, especially for the servant of God.
Mpango wa adui kuwaharibu watumishi wa Mungu wa kweli ambao Mungu amewaita.
The scheme of the enemy to destroy the true servants of God that God have appointed them.
Na lengo lake, adui amedhamiria ama kuzimu imedhamiria mabaya juu ya kanisa la Tanzania.
And the purpose, the hell intend evil things upon the church.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Akaniambia
And God said,
wako watumishi wangu niliokuwa wananitumikia katika roho na kweli.
they are my servant that used to serve me in spirit and truth.
Kaniambia kuzimu imejipanga na imekusudia ili iwainue hao watumishi wawe wafanye kazi serikalini ama wengine waje wawe wabunge.
But the hell is preparing a scheme to uplift this servant, for them to be elevated in governmental system, for them to serve there.
Na Bwana akaniambia kila anayejijua nimemuita kama mtumishi wangu asijiunge na siasa.
And the Lord spoke and said, whoever knows that have my calling should not join force in politics.
Anaongea na watumishi ambao Mungu amewatenga mwenyewe kwa ajili ya utukufu wake juu ya nchi ya Tanzania.
He is speaking with a servant that he has set apart for the ministry of the Board of Christ in Tanzania.
Akanieleza maneno hayafuatayo:
And he explained the following words.
wanaojijua ya kwamba nimewaokoa kwa ajili ya roho za watu,
Those that know that I have appointed them, especially for people's soul,
ama nimewatenga na kuandaa na kuwatenga kwa ajili ya roho za watu,
I prepared them and set them apart, especially for people's souls.
wasijiunge na siasa.
They should not join force to politics to grow.
Mungu akaniambia bali watumishi wa namna hiyo
And God said, for this kind of servants,
ambao Mungu amewaandaa kwa gharama kubwa
that God has prepared them with a highly cost
na akawapaka mafuta kwa ajili ya taifa,
and anoint them specially for the nation.
na nyuma yake wana watu wengi ambao Mungu amewapa.
And behind them comes a big number that God have given them.
Watu kama hao Mungu anaambia wasijiunganishe na siasa,
This kind of servants should not join into politics,
kwa sababu amewatenga kwa ajili ya roho za wanadamu.
because he have set them apart especially to serve people for the name of God.
Kaniambia bali wao wanyenyekee tu kwangu,
Instead, they should be humble to God.
maana niliwapa heshima, ndio maana watu wengi wakawakimbilia.
Because I gave them honor, that's why a lot of people are running toward them.
Watakapokaa kwangu tu nitawapa watu ambao watawaandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu baada ya ufalme huu wa duniani.
If they abide with me and they walk side by side with me, I'm going to give them people that they're going to teach those people for the next kingdom of God after this one.
Kwa hiyo wanawaandaa watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu ujao, na si tu waishie hapa duniani na baadaye wapate hasara na nafsi zao.
So they're going to prepare people for the kingdom of God, not only here on the planet, but also in heaven.
Bwana akaniambia wako wengi walishatekwa, wengi wao watumishi kama hao waliosema wenye sifa ambao Mungu aliwaandaa, wengi wao walishatekwa kwenye ulimwengu wa roho, japo hawajaanza kujiunga bado na mambo ya siasa.
And God said, most of these servants that God has set them apart, most of them have been taken into captive in the spiritual realm. Those have not yet joined in politics.
Hiyo ndio mbinu adui ambayo ameiandaa.
That is a Technique that the enemy have been prepared.
Na wale ambao Mungu anasema kama hawatamsikiliza,
And God says, if they won't hear his voice,
wakakubaliana kufanya mambo ya siasa, wakaacha utumishi wake ambao katika huo umesababisha watu wengi kuwajua,
and as they join themselves into politics and let the work of God, that because of that a lot of people have come to the body of Christ.
maana mpaka mahali wamefika ni Mungu aliwainua mwenyewe.
Because to where they have arrived is God took them there.
Kwa hiyo watakaposhindwa kulea roho za watu na kumsikiliza Mungu, wakaenda kwenye kusudi lingine,
So if they stop dealing to the purpose of God and go to other things,
Bwana akaniambia baadaye watapita mahali pagumu sana, watakuwa wanapigwa huku na huku hao watumishi wa namna hiyo.
God says this kind of servants will be punished here and there, and they're going to encounter very bad things.
Kwa maneno mengine, baadaye watashindwa washike wapi, maana kila kitu kitakuwa kama panateleza.
In another word is, in after some time, they won't have where to stand because everywhere will be slippery.
Na mwisho watashindwa kukaa kwa Mungu, haitawezekana, kukaa kwenye siasa haitawezekana, ili watu wajue kwamba ilikuwa kumbe ni mpango wa adui kuwaua wao ama kuwadhoofisha wao na kanisa la Kristo lipate kudidimia.
And after some time, they won't have where to hold, not in politics or not in the serving God. Then they're going to understand it was a scheme of the enemy to take them out of the body of Christ.
Na lengo lake anasema ili taifa lisipate msaada.
And as the purpose of the enemy is for the nation to lack the help it needing.
Wale watu walioinuliwa na Mungu, bao nyuma yake wana maelfu ya watu,
To those people that God have elevated them, that behind them comes a multitude of people.
amewapaka mafuta pia kwa ajili ya kusimama kwenye taifa kiroho.
And they'll be anointed to stand for the nation spiritually.
Kwa hiyo wakijiunga na siasa,
So if they join themselves to politics,
taifa litakosa msaada wa kujua Mungu anataka nini juu yao.
the nation will lack the help to understand what God seeking or wants for the nation.
Mwisho akaniambia,
The last God says,
lakini wakikaa kwenye nafasi ambazo Mungu nimewaitia,
but if they stand first to the position I called them for,
taifa litapata msaada.
the nation will have the help.
Kaniongezea kwa kusema wanyenyekee kwangu, hata kama wanadamu wanawapa heshima, wao wanyenyekee tu kwangu, maana mimi ndio niliyewaita.
And he erred by saying, they should humble before me, even if they see great honor that they be given by mankind, they should remain humble to my presence.
Ili niwape maongozi yangu Mungu,
For I can instruct them, I as God.
ndipo wanaweza kulibeba taifa ama wataweza kuibeba nchi kwa sauti yangu.
And then they will be able to carry the nation by my voice.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniambia tena maneno haya juu ya hao watumishi.
And he spoke again these words about the servants of God.
Anasema niliwachaguaga watumishi wenye nguvu kwa ajili ya taifa hili la Tanzania,
He said, I choose the powerful servant, especially for the nation of Tanzania.
lakini walipojiunga na siasa baadhi yao
But some of them, when they joined to the politics side,
na mambo mengine ambayo mimi Mungu sikuwaambia juu ya mambo kama hayo,
and other things that I, God, did not talk to them about,
wakaendelea kwenda nayo,
they kept on going with them.
ndipo taifa limepita mahali pagumu, maana halina nguvu ile ya mwanzo ya ulinzi,
That was the source why the nation have went through hardships, because it lacked the first strength that it had.
kwa sababu waliacha nafasi yao ambayo Mungu aliwapaka mafuta kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya kanisa,
Because this servant of God left their position that God anointed them specially for the nation of Tanzania.
ili kumsikiliza Mungu anasema nini, ili wanapoomba, kwa sababu wana kibali mbele za Mungu, ndipo taifa linaenda kama Mungu anavyotaka.
Because their work was to abide with God, to hear what he says. And the ones they pray according to the instruction of God, the nation become powerful and move to the line of God.
Kwa hiyo wakatetereka, na wengi wao wanafikiri watakuwa kule juu, kumbe wameshashushwa chini.
So they were shaken. They thought they were still up, but God have already let them, now they are down.
Mwisho akaniambia kwa wale watumishi ambao anawapa maangalizo haya,
Finally, he said, to those servants that I am giving them this warning,
ambao bado hawajajiunga na siasa,
that have not yet joined themselves to politics side,
Bwana akaniambia wasijiunge na siasa.
God is telling them not to join to politics side.
Wao kazi yao ni kuliombea taifa kwa uongozi wa Mungu.
They pray for the nation by the instruction of God.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Ujumbe wa tatu ni wa kanisa.
The third message is for the church.
Huu unahusu kanisa la mahali hapa na wengine ambao Mungu anawapa neema.
This appointed to this church here, the one on social media, and everywhere that they'll get this message.
Nini mpango wa Mungu wa mwaka 2024?
What is the plan of God for the year 2024?
Bwana akaniambia
God spoke to me,
akianzia na kanisa la Vuka Yordani mahali hapa.
beginning with the church of Vuka Jordan on this place.
Mwaka 2024 Mungu ameandaa watu wengi ambao atawaleta kwenye kanisa la Vuka Yordani.
To the year of 2024, God has prepared a lot of people that he will bring to the church of Vuka Jordan.
Na wengi wao watakapokuja,
And then most of these people, when they come,
ambao Mungu atawasukuma na kuwaleta,
that God going to insist in their heart and they will come.
utaona watu wengi, na utakapoona hivyo ujue ni Mungu saa yake aliyoitangaza ndio hii. Utaona watu wengi wakitafuta msaada wa Mungu kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kanisa litajaa, watu watakuwa wengi, na watakapoingia wataanza kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu hata kabla hawajaanza kuhudumiwa.
When we're going to see people are coming, seeking help, seeking to fetch God on the right place, when we see this church is full by people and they're going to receive the Holy Spirit, when they come to this place, we should understand is the time that God was talking about.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataanza kupata nguvu za Roho Mtakatifu na kuinuliwa juu sana.
They're going to receive the power of the Holy Spirit and they will be elevated.
Kuna kitu ambacho kama Mungu anavyosema,
There is something as how God is talking.
utaona maelfu ya watu wakija,
You're going to see thousands of people coming.
na kila mwingine ana shauku ya kumtaka Mungu, wengine wana shida ya maisha, wengine wagonjwa, wengine wana mateso, watatoka pande zote wakija.
People going to come, some with a desire to fetch God, some with a need, some with a sick. They're going to come all over seeking for God. We're going to see thousands of people coming.
Na wengi watakuwa wanajiuliza swali ambalo lilikuwa na mimi namuuliza Mungu,
And they're most going to ask this kind of question that I asked God.
nitawafikiaje watu wote hawa Mungu
How will I be able to reach all these people, God,
ambao umekusudia kuwaleta 2024?
that you've intended to bring them in the year of 2024?
Ndipo Mungu akaniambia, nitamwachilia Roho wangu Mtakatifu,
And then God replied by saying, I'm going to release my Holy Spirit.
atakuja na nguvu zake.
He's going to come with his power.
Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8,
The Bible says in the book of Acts chapter 1 verse 8,
nasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
he said you're going to receive the power when the Holy Spirit come upon you.
Kaniambia wale ambao wana shauku na mimi, wanapoingia kwenye eneo la kanisa la Vuka Yordani kutakuwa na ulinzi wa ajabu sana, na wakiingia wanaanza kujazwa na Roho Mtakatifu, waliokuwa na shauku ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Na wale ambao wana mateso na magonjwa, nguvu ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu watafunguliwa hata wakati ambapo neno la Mungu linapita, wao wanafunguliwa. Na wanapofanywa hivyo, ndipo watu watajua kanisa la Kristo analiendeshaje maelfu ya watu kuwafungua.
So God says, to those ones who come with a desire to find me, they're going to receive the power of the Holy Spirit. And the ones that are sick, they're going to receive healing when the word of God is passing. Then they will understand that they found the real God in this place.
Jambo lingine pia, mwaka huu
Another thing, in the same this year of 2024,
wako watu wenye huduma zilizo chini. Mungu ananiambia nitaanza kuinua hizo huduma kwa kasi sana.
God says there are people that are having ministry and calling. They're still down, but I'm going to elevate those callings with a very high speed.
Na hizo huduma ambazo ziko hapa kwa watakatifu,
And those ministry that is among us here,
Bwana akaniambia zitamtumikia yeye Mungu kwa utukufu wake na si katika hali ya uharibifu.
God says those ministry going to stand to serve his name by his glory.
Mwaka 2024,
A year 2024,
jambo ambalo Mungu anaenda kulifanya kwa watu wengi kwa ajili ya uchumi,
so God is going to do something to a lot of people financially.
anaenda kufanya jambo hili sawasawa na kitabu cha Kutoka
He's going to do this thing according to the book of Exodus
35 na ule mstari wa 30 mpaka 35.
35.
Inasema,
35, 30 it says,
kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Huri, wana wa Huri wa kabila la Yuda. Naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Angalia mstari wa 32, shika sana. Na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba na kukata vito vya thamani na kuchora miti, atumika katika kazi ya werevu wa kila aina.
Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani. Mstari wa 35 na mwisho.
35 it says,
Amewajaza watu hawa akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina, wenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza, katika nyuzi na rangi za samawi na rangi ya zambarau na nyekundu na kitani, na ya mwenye kufuma nguo, na ya hao wafanyao kazi yoyote na wenye kuvumbua kazi ya werevu.
in their heart, in bribery.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Kwa ajili ya uchumi Mungu akaniambia
For the economy, God spoke and said,
watu wengi naenda kuachilia ubunifu ili nipate kulibariki kanisa.
a lot of people, I'm going to give them a skill of handcraft.
Neno uvumbuzi ni neno ubunifu.
A discovering is a way to be able to discover something new.
Nguvu ya Mungu itaachiliwa kwa kila moja,
A power of God will be releasing upon everyone.
ambao ukikaa tu utapata vision ama utapata ufahamu wa kujua nifanye nini, na utakapokifanya kitafanikiwa.
That when you have that knowledge, you're going to understand what to do. And when you take a step, it's going to be prospered.
Kwa hiyo watu wengi wanaenda kupata ufahamu wa ubunifu,
So most people are going to have the knowledge of discovering things.
na ubunifu utakuwa ni mkubwa.
And the people will be able to do these things.
Bwana kaniambia wataenda kufungua biashara zao
God says they will open their own businesses.
na mambo makubwa yataenda kufanyika kwenye maisha yao.
And mega things will happen to their lives.
Lakini akaniambia watakapoyaona hayo
But God said, when they see this, they should think it's their own mind.
wasione ni akili zao, wajue ni mimi Mungu nimewasaidia, hivyo wanirudishie mimi utukufu na waendelee kunitumikia.
They should see that it's God that have given to them, so they should humble and serve him.
Kwa hiyo mamilionea wanakwenda kutokea 2024 katika jina la Yesu,
So millionaires are going to appear in the year of 2024.
na hakuna mtu atakaye kuiga.
And nobody going to copy your life.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Na Bwana akaendelea kuniambia juu ya kanisa,
And God keep on speaking to me about the church.
ndoa nyingi zilizokuwa na shida 2023,
Most marriages that had problem in the year of 2023,
mwaka unaoanza 2024 ambao ni sasa,
this new year that we are in, the 2024,
ndoa hizo zinaenda kutakasika, zinaenda kuishi kwa amani,
those marriages are going to be cleansed and they are going to live in peace and harmony.
na familia nyingi zinaenda kurudi na kukaa kwa umoja.
And the most family going to come back together and abide in peace.
Na kwa sababu hiyo hayatatokea tena masimango juu ya miji yao.
And because of that reason, there won't be any kind of words about their home places.
Sababu baadhi ya masimango yalitokea kwa sababu saa ingine ya uchumi.
Because there were rumors because of finances problems.
Lakini Bwana akaniambia kila nitakayemuinua kwenye ndoa,
But God told me, whoever that I'm going to arise in the marriage, financially,
kwenye uchumi, awe baraka kwenye ndoa yake na kwa familia,
he should be blessed to his family and his marriage.
ili asiwe sababu ya kuwatesa wengine ambao bado hawajainuliwa sana.
He shouldn't be a reason for other people that are not yet elevated to feel oppressed.
Na akaniambia watu wengi ambao watakubali kuja kanisani kila Jumatano na Jumapili, washirika wa Vuka Yordani, kila ambaye bila kukosa atakuwa anakuja, hao ndio Mungu anaambia nitawabariki kwa haraka sana, maana hawatapishana na majira yangu.
And the people that will be attending to the service, Wednesday and Sunday without missing, diligently, God said, I'm going to bless them very quickly because they will not miss the season.
Maana watakuwa wanaelewa kwa haraka majira ya Mungu
Because they will understand easily the season of God for their lives.
juu ya maisha yao. Akanieleza juu ya wababa wengi,
He explained to me about most men.
na watu wengi wanaenda kufunguliwa milango ya fedha.
And the most people, God is going to open a door for money.
Bwana akaniambia wako watu wengi sana naenda kuwapa fedha,
And God told me, there are so many people that I'm going to bless them with money.
lakini akaniambia nitakapowapa fedha wakae chini na kunisubiri ama kunisikiliza, niwaongoze vitu vya kufanya.
But he said, when I bless them with this money, they should take time, abide in my presence, so I may instruct them or lead them to the right path.
Na wengine waliokuwa
And to those that they were bound,
wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho kihalali,
they were legally bound in the spiritual realm.
na wengine walikuwa ni matasa kwa muda mrefu,
Some were barren for a long time.
Wanaenda kupokea watoto wao mwaka 2024 kirahisi.
They are going to receive their children in the year of 2024. Very simple.
Wanaenda kupakatia watoto wao, hata kanisa mtakuwa unashangaa Mungu anafanyaje fanyaje.
They are going to embrace their children in the year 2024. You're going to wonder how God will do this.
Maana uweza wa Mungu unaachiliwa.
Because the power of God have been released.
Na ndio maana ibada ya sasa,
And that's why today's service,
kitu ambacho Mungu anaenda kufanya baada ya ujumbe huu,
what God is going to do after this message,
na umeona jinsi nilivyonukuu,
and you have seen how I quote from God,
Mungu anaenda kuachilia cha kwanza anachoanza nacho, anaenda kuachilia ulinzi kwa kanisa lote sasa hivi.
the first thing God is going to do is going to release his protection right now for his church.
Ndio maana anasema katika Zaburi 105 mstari wa 4,
Defenders. That's why he said in the Psalm 105 verse 4.
nasema mtakeni Bwana na nguvu zake.
He said, seek for the Lord and his power.
Kwa hiyo nguvu za Mungu zinaenda kushuka kama sehemu ya mwanzo kuwekewa alama ya ulinzi kwa 2024. Na nguvu ya Mungu inaposhuka namna hiyo, magonjwa na vitu vyovyote vilivyokuwa vimebaki vitakimbia vyenyewe, hata wewe utakuwa unashangaa vinaondokaje.
So the power of God is going to descend, to put protection upon people, and the things that have been tormenting you, like sickness, they're going to disappear themselves. Goliath.
Ninamuona Daudi wa Biblia na Goliath, yule giant
I see the David in the Bible and the Goliath.
ambaye alipambanishwa na Daudi,
The Goliath that fought against David.
yule Goliath aliyewadharau wana wa Israeli.
The Goliath that despised the Israelites.
Ninaona kombeo ya Daudi
I see the weapon of David.
anaanza kuitengeneza ili arushe ile jiwe,
He's preparing himself to throw the stone.
nalo Mungu analichukua ile jiwe analiengesha kwenye kipaji cha uso wa Goliath.
And God is taking the stone straight to the forehead of Goliath.
Ninaona nguvu ya Mungu inayokuja kwa namna hiyo,
I see the power of God coming through that way.
ikilenga tatizo,
It targeting the problem.
ikilenga tatizo lililokaa nao miaka mingi.
Targeting the problem that you had for many years.
Kwa jina la Yesu Kristo, inua mikono yako kutoka sasa.
In the name of Jesus Christ. Lift up your hands from this.
Baba, ninaomba ufungue mbingu kwa ajili ya kujidhihirisha juu ya watoto wako.
Father, I ask you to open your heaven and prove yourself to your people.
Ile nguvu iliyokuwa imekaa juu ya kijana Daudi
The power that was upon David
katikati ya maelfu akamuua Goliati,
in the middle of Saul, and he able to kill Goliath.
kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba achilie hiyo nguvu ya kulenga target,
In the name of Jesus Christ, I ask you to open the heaven to receive the power.
hiyo nguvu ya kulenga tatizo ambalo watoto wako walishikwa muda mrefu,
The power to take the target of the problem that the children couldn't overcome for many years.
hiyo nguvu itakayowalinda watoto wako katika jina la Yesu Kristo.
The power that to protect your children. In the name of Jesus Christ.
Bwana, achilia hiyo nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
God, please release that power by the power of the Holy Spirit.
Pokea hiyo nguvu kutoka sasa.
Receive the power from this witchcraft.
Itaharibu nguvu ya uchawi na uganga, inaharibu na nguvu ya kila laana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
You're going to destroy the witchcraft and the witch doctors. You're going to destroy every power of curse by the authority of the name of Jesus Christ.
Kama
Talk
roho ya kisasi iliyoachiliwa kwako kwa muda mrefu, nasema na roho ya kisasi iliyonenewa kwenye maisha yako kwa muda mrefu,
the power of revenge that was released upon you. I'm talking to the power of revenge. What was uttered upon you for a long time.
roho ya kisasi, kisasi cha kuua, kisasi cha kuharibu njia zako, nasema na roho ya kisasi, kisasi cha mauti kilichonenwa kwenye anga lako, kisasi cha mauti kilichonenwa kwenye boma lako, nasema na roho ya kisasi, kisasi cha kichawi, kisasi cha mizimu, kisasi cha roho ya ukabila, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaharibu hiyo kisasi shambani kwako, naharibu hiyo kisasi kwenye shamba lako, naharibu hiyo kisasi kwenye mji wako, naharibu hiyo roho ya kisasi kwa jina la Yesu.
The spirit of revenge. The revenge of killing. Revenge of destroying your path. Talking to the spirit of revenge. Revenge of death that was uttered on your heaven space. The revenge of death was spoken about your home place. Talking to the spirit of revenge. Vengeance of witchcraft. Vengeance of idols. The vengeance of nature of mankind. By the authority of the name of Jesus, I destroy that power. I destroy the power in your farm. I destroy the power in your home. I destroy the power of vengeance in the name of Jesus.
Come out!
Talk.
Ninamwona Goliath na Daudi,
I see Goliath and David.
na tayari Daudi ameshaachilia jiwe
And already David have released the stone.
na Mungu amelishikilia lile jiwe, analenga kwenye target, linaenda straight kwenye kipaji Cha uso wa Goliath.
And God is holding the stone. And he's targeting. It's going straight to the forehead of Goliath.
Jambo ambalo hakutegemea wala Wafilisti hawakutegemea.
Something that they were not expecting. Even the Philistines were not
Jambo ambalo hamkutegemea na familia yako.
Like how you were not expecting with your family.
Jambo ambalo hakutegemea kwamba ungevuka.
We were not expecting you're going to cross over.
Ninaachilia nguvu ya kushinda yale maadui
I release the power to overcome your enemies.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Out.
Toka.
Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.